Tutulie tafadhali, tumpe rais nafasi. Anatia sahihi kitabu cha makaribisho ya wageni, na kwa heshima ya wanafunzi, tafadhali wananchi tusichanganyikane nao. Basi Mheshimiwa Rais anakuja kufungua bamba hapa, ishara ya kufungua rasmi. Haya, makofi kwa Mheshimiwa Rais tafadhali. Na baada ya hapo anakuja kukata utepe. Tuangalie kwa makini. Haya, anakata utepe. Wapi makofi?
Voting, online voting. Welcome, Your Excellency. My name is Walter Singori, a trainer in ICT department. In this department, we offer different courses, hardware repair and maintenance, programming. Now our students have used their programming skills. They have now developed different computer applications. Thank you, sir.
But we've already gotten a sponsorship from Safaricom Foundation.
Okay.
Who have extended to us 15 million shillings to make a modern ICT center.
In this school?
In this school. Yes. They are coming in, yes, computers, everything, and even digital training.
Very good.
Thank you, sir. They have.
Lakini si ni mic yako? Sitaki kuwasha. Ama unaweza washa pesa.
Check.
Na iko juu.
Naomba tutulie, tutulie. Tafadhali tutulie. Mheshimiwa Rais atatuhutubia hivi karibuni, kwa hivyo tutulie tafadhali.
All right. All right. All right. All right. You let me know when to speak. Huh? Is it on? It's on. How are you? So, I speak. Your Excellency, sir, welcome to Langata TVC. I'm Deputy Principal Academics. In Langata, we fully embrace CBET 100%. So we are here to showcase to you what we are able to do, the skills that the students have learned. So we have the electrical department, we have the building technology, and we have the culinary arts. So we welcome you, sir, to interact with the students. Karibu sana.
This is year what?
This is year what?
How many years have the college run? A year or two?
This is now 3 years.
3 years. Okay. Uh-huh. So what is the biggest challenge in terms of numbers of students not coming? What is the reason?
One, there was success. That
No, I'm saying the students here. Why do we have a very low enrollment of 200 only in a place where
280? One, there was the element of equipment, which was a big.
When will we sort out that equipment issue?
Your Excellency, the course of this year, I am hoping we are going to be very active with the ABEC one, because that is our biggest hope, Your Excellency.
So,
but Your Excellency, the biggest issue is, you see this funding model which went, that was acceleration.
Haya basi wananchi, naomba tutulie kidogo ili tuweze kuhutubiwa na Mheshimiwa Rais. Haya, tutulie, tutulie ili tumpashe rais aweze kupita ili aweze kutuhutubia, kutuongelesha. Wapi makofi ya rais? Tumshangilie.
Lang'ata hoye! Lang'ata hoye! Basi Madaraka hoye! Basi kwanza mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa Lang'ata kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Sawa sawa.
Leo mimi nimefika hapa na mbunge wetu Bwana Jalash, na tumekubaliana ya kwamba hii college, mimi nilifika hapa kama miaka 3 iliyopita na nilikuja kuanzisha ujenzi wa college hii. Mimi nafurahi ya kwamba leo tunakuja hapa kuifungua rasmi ili tupatie vijana wa Lang'ata, vijana wa Kenya, vijana wa Nairobi nafasi ya kujifunza hapa ufundi, teknolojia, taaluma zingine zote, ndio waweze kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Lang'ata hoye! Lang'ata hoye! Mimi nataka niwaambie hivi, huyu mbunge wenu Mheshimiwa Jalash vile amepanga mambo hapa, mimi nimekuja kufungua hii college na mimi nataka niwahakikishie, nimekuja na principal secretary wa mambo ya TVET. Hii college inahitaji equipment, na mimi nataka niwahakikishie hiyo equipment kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumewapatia equipment ya milioni 70 kwa hii college yenu, ndio vijana wa hapa waweze kufanya training, waweze kupata taaluma, waweze kupata masomo ya teknolojia na taaluma zingine, ndio watusaidie kuchangia kupeleka Kenya mbele. Sawa sawa jameni, sawa sawa. Jambo la pili, mwalimu mkuu wa shule hii amenieleza ya kwamba tunahitaji madarasa hapa, ati madarasa ni kidogo. Sawa sawa, sikizeni watu wa Lang'ata. Ananiambia tunahitaji madarasa 8, na hiyo madarasa 8 itagharimu karibu shilingi milioni 15. Sasa mimi namtangazia Bwana Jalash, mimi nitatoa milioni 15 tujenge madarasa ya TVET ya hapa Lang'ata. Na ni kwa sababu mimi nataka vijana wa Lang'ata na vijana wa Nairobi, hapa tunahitaji vijana karibu 2,000 watakaofanya training ndio wachangie katika mambo ya ujenzi Kenya hii, na hata wale tunawapangia waende kazi majuu kule Ulaya pia wawe wamefanyiwa training na wako na certificate ya sawasawa, ndio vijana wetu wa Kenya waweze kupata ajira, tuondoe umaskini, tuzalishe uchumi, Kenya iweze kusonga mbele. Lang'ata hoye! Lang'ata hoye! Mumenielewa? Jambo la tatu, mimi nimefika hapa leo kuanzisha program ya affordable housing hapa Lang'ata. Mnajua pale Soweto tumejenga nyumba 4,000 inaendelea kukamilika. Leo nimeanzisha nyumba zingine 15,000. Tunahitaji vijana zaidi ya 7,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Lang'ata, mko tayari kwa kazi ama hamko tayari? Mbona sisikii sauti ya vijana wa Lang'ata? Vijana hoye! Vijana hoye! Muko tayari ama hamko tayari bwana? Muko tayari? Sasa leo na nimemwambia contractor hiyo affordable housing, vijana watakaofanya kazi pale ni vijana wa Lang'ata kwanza. Sawa sawa, tunaelewana? Kwa sababu mpango yetu ni kuhakikisha ya kwamba pale tuko na slum Nairobi, tuondoe slum, tuweke affordable housing na wananchi wapate kwa bei ya sawasawa, ndio kila mmoja wetu tujihisi ya kwamba tuko katika taifa ambayo tunajivunia. Jambo la tatu, Lang'ata hoye! Mimi nilianzisha mradi mkubwa Jumatatu. Nataka vijana wa Lang'ata munisikize kwa makini. Tulianzisha mradi mkubwa Ambayo itatukarimu sisi bilioni 60 ya kusafisha Nairobi hii, kuondoa maji taka, kuondoa solid waste, kujenga sewage system kilomita 60, kudeepen Nairobi River, kuexpand Nairobi River na kujenga nyumba 50,000 mpya. Tunahitaji vijana 50,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Lang'ata, muko tayari kwa hiyo kazi ama hamko tayari? Vijana muko tayari? Vijana muko tayari? Nasikizeni vijana wa Lang'ata, nataka mnisikize vizuri. Hakuna kazi itakuja kukutafuta nyumbani, lazima ujitume bwana. Ala, kwani unafikiri kazi itakuja kukutafuta nyumbani? Si lazima ujitume? Mutajituma Lang'ata, mutajituma? Hebu nione wala anasema utajituma kwa hiyo kibarua. Lazima ujitume. Sawa sawa. Jambo la nne, mimi najua ya kwamba hii Lang'ata imekuwa na matatizo ya maji kwa muda mrefu, na ndio nimesema leo ile Northern Collector Tunnel sasa tumekamilisha. Maji zaidi 140 billion liters inakuja Nairobi. Tumejenga mfereji kutoka kule Kabete, tumefukisha mpaka kule Karen, na sasa tumeteremsha inakuja hapa Lang'ata. Sasa maji itapatikana, na wiki ijayo ama wiki inayofuata, kwa mapenzi ya Mungu, nitaenda pale kuianzisha hiyo mradi, ndio maji zaidi ipatikane Nairobi, Nairobi iwe ni mahali pana usafi. Tumekubaliana? Tumekubaliana watu wa Kanairo? Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Nairobi, lakini wacha niwaulize Nairobi,